Leo nataka niwaelekeze kitu ambacho kimekuwa kikiwachanganya watu wengi sana ambao wanafundisha mafundisho ya imani hapa duniani. Nataka nikwambie hivi kwamba Injili ya Yohana ilikuwa ni injili ya toba na ondoleo la dhambi na kuacha mabaya na kutengeneza mapito. Lakini injili ya Yesu Kristo ilikuwa ni ya utajiri, mafanikio na kupinga kila umaskini, mateso, vifungo. Yesu Kristo alikuwa anafundisha hizi kanuni za kuwafanya watu wawe ni chanzo cha kuvutia vitu, ila si chanzo cha kufata na kuandama vitu. Alijua mateso ya wanadamu wengi hapa duniani ilikuwa ni kwamba tumeumbika kufata mafanikio, kukimbilia mafanikio. Lakini Yesu Kristo baada ya kuja akatufundisha kanuni ya kuanza kuvutia mafanikio kwa kumtanguliza Mungu, kwa kumuinua Mungu, kwa kutafuta ufalme wa mbinguni, alafu yale yote tutazidishiwa. Kwa sababu yeye aliweka wazi, anajuaje kwamba Mungu anajua mnahitaji chakula, mnahitaji nini. Lakini pia akaweka wazi akasemaje, atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Kwa kusudi la Yesu Kristo kuja hapa duniani ni kutufanya tuwe matajiri, kuwa ni watu wenye kila kitu, kutufanya tustawi, kutufanya tuwe nyota, kutufanya tuwe watu ambao hatulilii vitu, bali vitu vianze kutulilia. Kwa hiyo alikuja kuirejesha Injili ambayo ilikuwa imesumbuliwa na watu wengi, ambao watu walikuwa wameipoteza. Kwa sababu kipindi kile Mungu anamuumba mwanadamu, ukisoma Mwanzo 12:2 hadi 3, anaonyesha utatawala, utamiliki. Sasa kwa nini utawala na umiliki watu wengi walikuwa hawana? Wanamiliki watu wachache ambao wanawagandamiza na kuwatesa watu wengine. Kwa injili ya Yesu Kristo ni kukutoa kwenye vifungo vya kimaskini, kukutoa kwenye roho ya chuma ulete, kukutoa kwenye kila kitu kinachopoteza thamani yako, ili Mungu akurejeshee thamani yako na ili uwe tajiri na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Maisha yako hapa duniani, injili ya ondoleo la dhambi lilikuwa ni injili ya Yohana. Lakini Mungu anachokuhitaji sio kusema uendelee kutenda dhambi, hapana. Ila anachokihitaji ni kujirudi ili utoke kwenye vifungo na Mungu aanze kukubariki. Leo ukianza kujua mahesabu ya Yesu Kristo ya kujisafisha, kumrudia Mungu, ina maana akisema umrudie Mungu, ina maana ni kuacha mabaya yote. Lakini intention ya kuacha mabaya nini? Ili upate kile ulichopoteza. Kumbuka Adam alipoteza utajiri wetu, alichukuliwa utajiri wetu. Kwa hiyo Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Adam, mwana wa Daudi, alikuja kurejesha kila kilichoibiwa na Ibilisi kutoka kwa Adam. Kwa hiyo leo nataka nikwambie, Yesu Kristo alikuja kurejesha utajiri wa Eden uliochukuliwa na giza, uliochukuliwa na Ibilisi. Leo anza kumwamini Mungu, anza kuamini Yesu Kristo, atakufanya tajiri na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Usiogope jambo lolote, wala usichanganyikiwe na mafundisho ambayo yatakufanya maskini usipokuwa makini. Maisha yako ukikaa kwenye mafundisho sahihi, utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.